Wewe umesema umemfanyia nini huyu mama? Fa umefunga nini? Eh? Umefunga nini? Fa umefunga nini? Hamtaki afanikiwe? Eh? Hamtaki nini? Hamtaki nini?
Hata kufanikiwa.
Eh? Fa speak out. Umefanya nini? Mmemfanyia nini? Mmemfanyaje? Speak out. Mmefanyaje huyu? Eh?
Hamwezi.
Hatuwezi.
Hamwezi mfungua.
Eh?
Hamwezi mfungua.
Hatuwezi mfungua?
Wameshindwa wengi
Wameshindwa wengi. Amefunguliwa sehemu nyingi Ehe.
sana.
Akishafunguliwa huwa mnafanya nini?
Tunarudi usiku.
Mnarudi kufanya nini?
Kumhangaisha usiku.
Anafunguliwa alafu baada ya kufunguliwa mnarudi tena. Kuanzia leo deliverance yako hapa inakuwa ya mwisho.
Amen.
Hakuna mwenye atarudi kuharibu deliverance yako.
Amen.
Hakuna mwenye atarudi kuharibu deliverance yako.
Amen.
Inua mikono yako miguu ukiwa kwa mikono yako juu ukiwa kwa miguu yako, useme kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Sema kwa sauti.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Hakuna mwenye atarudi kukoroga deliverance yangu tena.
Hakuna mwenye atarudi kukoroga deliverance yangu tena.
Waliokombolewa na wengi eh? Waliokombolewa na wengi ah. Waliokombolewa na wengi eh? Waliohangaika, waliotembelea kila kanisa eh? Hebu muulize hii ni kanisa yako ya ngapi?
Hii kanisa yako ya ngapi?
Muulize hii ni yako ya ngapi?
Hii ni yako ya ngapi?
Mwambie acha ujinga sasa kuamilia kwa hii.
Acha ujinga sasa kuamilia kwa hii.
Mwambie acha kuwa malaya wa makanisa.
Acha kuwa malaya wa makanisa.
Keti chini. Mnamrudia kila wakati akifunguliwa. Umesema hatuwezi mfungua. Kwa sababu mlimfanyia nini ndio hatuwezi mfungua?
Yeye ndiye anasaidia kwao.
Yeye ndiye anasaidia kwao. Mnaona hizi vita zote kwao. Mumesikia hii chenye niliwaita hapa mfanyie kwenu. Kila madhabahu ikisimama hapa inalia nini? Inalia nini?
Kwao.
Kila sauti yenye inalia msaada wako inazuia msaada wako kwenu. Leo ndio mwisho.
Amen.
Leo ndio mwisho.
Amen.
Leo ndio mwisho.
Amen.
Nasema sauti yoyote yenye inapinga development yako kwenu, leo ndio mwisho.
Amen.
Sema kwetu nitasaidia.
Kwetu nitasaidia.
Wewe sema kwa sauti wewe.
Kwetu nitasaidia.
Wewe sema kwa sauti wewe.
Kwetu nitasaidia.
Mumeona yeye ndiye atasaidia kwao. Mkamfanya nini? Eh?
Tukamfunga.
Ili asifanye nini?
Asiwahi ona njia yoyote anayesaidia kwao.
Eh? Asiwahi ona nini?
Njia yoyote anayesaidia watu wao.
Oh, asione njia yote inasaidia watu wao. Aha.
Kwanza mama yake anataka kufa.
Eh? Mama yake afanye nini?
Tunataka kumuua.
Mnataka kumuua? Mnaua mama yake kwa nini? Eh?
Hata yeye anataka tu kumsaidia.
Eh?
Anataka tu kusaidiana na yeye.
Oh, mnataka kuua mama yake ndio asisaidiane na yeye. Kusaidia kwao. Okay. Sasa mmemfanyia nini na nini huyu? Hebu tajeni vitu mmemfanyia.
Tulimfunga kwanza, hawezi enda kwa kanisa.
Mlimfunga hawezi enda kwa kanisa? Ehe, ingine.
Yeye anavaa kuwa mhubiri mkubwa sana.
Oh, ni mhubiri. Sasa Ni nabii.
nabii.
Mlimfunga asiende kwa kanisa.
Hawezi enda.
Haya, ingine? Nini ingine mmefunga?
Kwao hawezi olewa.
Kwao hawezi olewa. Ndoa pia mmekamata.
Zote.
Aha, nini ingine? Pesa, kazi, watoto?
Hata watoto. Hawamalizi masomo.
Unafanyaje watoto wake?
Si tunawafunga wasisaidike.
Wakienda shuleni unawafanya nini?
Kwanza mtoto wake kijana amekataa form 4.
Amekataa form 4. Wewe ndio sababu. Wangapi ambayo wako na watoto ambao wanawasumbua kwa sababu ya masomo? Hiyo attack ifike mwisho.
Amen.
Hiyo attack ifike mwisho.
Amen.
Nasema hiyo attack ifike mwisho.
Amen.
Nasema hiyo attack ifike mwisho.
Amen.
Nasema hiyo attack ifike mwisho.
Amen.
Sema hiyo attack ifike mwisho kabisa.
Hiyo attack ifike mwisho kabisa.
Sema kwa sauti.
Hiyo attack ifike mwisho kabisa.
Sasa wewe mwenye unamhangaika mhangaisha hivyo, wewe ni nani? Unafanya nahangaika. Wewe ni nani? Wewe ni nani wake?
Baba yao mkubwa.
Wewe ni baba yao mkubwa. Wewe ni uncle. Uncle yake.
Brother ya baba yake.
Wewe ni brother ya baba yake. Unaitwa nani?
Njeru.
Eh?
Njeru.
Unaitwa Njeru.
Njeru.
Njeru wewe ndio unahangaisha.
Sasa shida yako na huyu mtoto ni nini? Ili asisaidie baba yake.
Shamba.
Ni shamba. Shamba ina nini?
Alipewa shamba kubwa kutuliko.
Nani?
Si baba yake.
Baba yake. Hiyo ndio maana umeamua kuwaroga. Kwa nini alipewa shamba kubwa kuliko?
Juu yeye alizaliwa kwao peke yake.
Sasa kama alizaliwa kwao peke yake, na nyinyi mmezaliwa wapi?
Ni baba yetu alikuwa na bibi wawili.
Oh, sasa mama yake alimzaa peke yake. Na nyinyi mkazaliwa wangapi?
Wawili.
Eh?
Vijana wawili.
Kwa nyumba hiyo yenu ingine. Sasa yenu mkapewa ya kugawana wawili.
Kila mtu ako na yake, bati yake ni kubwa.
Sasa kukua na kubwa ndio shida. Unaona vita zenye kuna mtu hapa leo amepigwa, ndoa yake imepigwa, watoto wako wamepigwa kwa sababu ya shamba tu yenye alipewa. Hiyo tu Diana, hazikuwagi vitu mob. The fact that wewe ulipewa 2 acres, now wamegawa half half, bas. Na baba akasema, kwa sababu baba alikuwa anagawa kulingana na nyumba. Anasema hii ni ya hii nyumba na hii ni ya hii nyumba. Anasema hii nyumba kwa sababu ina mmoja tu, wewe wakilisha nyumba yenu, na nyinyi mko wawili, chukueni ya nyumba yenu. Hiyo ndio sababu ya kukosesha mtu usingizi, alali kabisa kwa sababu yako tena. Kama uko hapa na una vita za shamba, simama. Nitangazie huyo mwenye anawakimbiza alale. Uko hapa na una vita za shamba, simama kwa miguu yako. Kwa kinywa changu na kutabiria kutoka kwa madhabahu haya.
Yes.
Hata wewe mwenye unatazama kwa runinga, mwenye alikuwa anakupiga vita za shamba, kuanzia kesho akitoka ataanguka na pikipiki, atavunjika vipande vipande.
Yes. Amen.
Ataanguka vipande vipande.
Amen.
Atavunjika vipande vipande.
Amen.
Mpaka huo ujinga wake ukome.
Amen.
Uliza jirani yako, makosa yangu ni gani kama baba yangu alinigawia shamba kubwa?
Makosa yangu ni gani kama baba yangu alinigawia shamba kubwa?
Uliza kwa sauti.
Makosa yangu ni gani kama baba yangu alinigawia shamba kubwa?
Niwatabirie kitu.
Yes.
Niwatabirie kitu.
Yes.
Niwatabirie kitu.
Tabiri.
Niwatabirie kitu.
Yes.
Leo ni tarehe 4.
Yes.
Mwezi wa 8.
Yes.
Ninaangalia ni saa 7:20 mchana.
Yes.
Kuanzia leo.
Yes.
Portion yako ya baraka.
Yes.
Itakuwa kubwa zaidi ya watu wote.
Amen.
Portion yako ya baraka itakuwa kubwa kushinda ndugu zako.
Yes. Amen.
Portion yako ya baraka itakuwa kubwa zaidi ya dada zako.
Yes. Amen.
Portion yako ya baraka itakuwa kubwa zaidi ya unaofanya kazi na wao.
Yes. Amen.
Receive it in Jesus name.
I receive.
Sema mimi si wa vitu ndogo ndogo.
Mimi si wa vitu ndogo ndogo.
Sasa mimi mtu kama mimi OJ, mkianza kunipigia mashamba, si mtanimaliza? Manake nawaambia tangu nianze huduma, shamba watu wameleta ma title deed kwa ofisi yangu Mombasa, hata zingine sijua. Juzi ndio nilikuwa napiga simu, hebu kaangalia ile shamba bado huwa iko. Wanaenda kuangalia, wanasema tumepata iko lakini imemea, tunaweza fieka. Nawaambie fiekeni. Kuna zingine ziko zimelalalala huko, hata siendagi. Hata zingine nilipewa na sikuenda na ziko. Hapa Kitengela nimepewa shamba sijaienda. Kule Mavoko nimepewa shamba sijaienda. Sijui zingine ziko Athi River sijawahi enda. Zingine ziko hapa Juja sijawahi enda. Zingine ziko Mombasa. Kuna yenye nilipewa huku Maungu Mombasa kubwa eka 10. Ni mpaka niko na title nilipewa. Hata sijawahi kanyaga huko. Ingine niko nayo Malindi. Ingine niko nayo kule Lamu. Ingine niko nayo Kilifi. Ingine niko nayo kule Kwale. Zingine zenye hata sijui. Ingine iko Nakuru. Ingine iko kule nini? Bungoma. Sasa ukianza kuniua kwa sababu ya hizo, mimi hata sizifatagi. Si utanimaliza bure? Kwa sababu mimi nakaa kama mtu akukua na shamba moja. Hebu uliza jirani, mniangalie, mimi nakaa kama mtu akukua na shamba ndogo. Uliza wewe jirani yako.
Unakaa kuwa mtu wa shamba moja wewe.
Hebu ulize kama wewe unafahamu unakaa mtu akukaa na shamba ndogo.
Wewe unakaa mtu wa kukaa na shamba ndogo.
Hebu angalie, mwambie mimi ninakaa kama wewe akukuwa na shamba ndogo.
Mimi nakaa kama wewe kuwa na shamba ndogo.
Mwambie wewe acha, mimi siko hapo.
Mimi siko hapo.
Mimi siwezi kuwa na shamba ndogo.
Never.
Baraka zako mwenye anapinga huwezi pita hivyo viwango. Viwango vyote vilivyowekwa.
Leo nimeondoa mbele yako.
Amen.
Viwango zote hizo nimeondoa mbele yako.
Amen.
Sema viwango vimeondolewa.
Viwango vimeondolewa.
Viwango vimeondolewa.
Kuanzia leo, hata ukiwa na diploma utaketi mahali watu wa PhD wanakaa.
Amen.
Hata ukiwa na degree utafanya kazi mahali watu wa PhD wameandikwa.
Amen.
Sema portion ya baraka zangu si kidogo.
Portion ya baraka zangu si kidogo.
We Njeru, na magonjwa umempa gani? Umempa magonjwa? Umempa magonjwa gani?
Wacha namrushia harufu mbaya.
Unamrushia harufu mbaya? Wapi?
Kwa mwili yake.
Ana harufu mbaya? Kwa nini umemrushia harufu mbaya?
Sitaki apatikane na mwanaume.
Okay. Kama uko hapo na una bwana, simama nitoe hiyo harufu mbaya kwako. Simama, simama. Wewe unacheka na mimi natoa hiyo harufu kiroho. Wewe umesikia watu wanawekewa harufu mbaya ndio wasionekane. Mwanaume gani anataka mwanamke wa kunuka? Hebu ulize jirani, mwanaume gani anataka mtu mwenye ananuka?
Mwanaume gani anataka mtu wa kunuka?
Mwanaume gani anataka mwanamke wa
Si kwamba unaweza kuwa hata unuki kimwili, unanuka kiroho.
Kabisa.
Na wengine wenu mumeongezewa mnanuka kimwili na kiroho.
Yesu.
Hakuna kitu kibaya kama mwanamke ambaye ananuka. Ananukaga zizi la ng'ombe. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Hakuna. Unapata wengine wamegeuzwa mpaka wananuka kama wanaona siku zao. Mwanamume akimkaribia hivi, harufu inamtoa hata hizi muuliza hata jina. Kwa jina la Yesu hii harufu imeondolewa.
Amen.
Amen.
Kwa hey, enda uolewe, hii harufu mbaya imeondolewa.
Amen.
Nenda uolewe, hii harufu mbaya imeondolewa.
Amen.
Nenda uolewe, hii harufu mbaya imeondolewa.
Amen.
Amen.
Sema Baba, toa hii harufu mbaya kwangu.
Baba, toa hii harufu mbaya kwangu.
Hii harufu ya kuzuia wazee toa.
Hiyo harufu ya kuzuia wazee toa.
Kuanzia leo wanangu, endeni muolewe.
Amen.
Endeni muolewe.
Amen.
Mulete mahari.
Amen.
Nikuje harusi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Harufu mbaya imeenda in Jesus name.
Amen.
Amen.
Haya, sasa ndoa zake unafanyaga nini? Akipata mwanaume unafanya aje na hiyo harufu umemwekea?
Hawezi kaa.
Eh?
Hawezi kaa.
Hawezi kaa. Hiyo harufu inafanya nini?
Hata mwanaume haisikiangi lakini yeye anaisikia.
Nani anasikia? Oh, yeye mwenyewe anaisikia.
Huyo mwanamke anaisikia lakini mwanaume hawezi sikia.
Okay. Sasa hiyo harufu inafanya mwanaume anaenda.
Hataenda lakini mimi nitamuacha.
Kwa sababu ya hiyo harufu. Okay. Na nikuulize tena wewe alikuwa anaitwa nani huyo? Njeru, sasa kitu kingine nataka kujua. Njeru, fanya hivi. Nataka nijue gharama gani ulitumia kufunga huyu dada. Gharama yako, na ulienda kwa mganga yupi na huyo mganga yuko wapi?
Mombasa.
Mganga wako yuko Mombasa. Na wewe mwenyewe unaishi wapi? Njeru.
Siko ushago.
Ushago kwako ni wapi Njeru?
Embu.
Embu. Okay. Sasa ulienda mpaka wapi?
Mombasa.
Mpaka Mombasa. Ukafanya nini huko?
Katupa nguo zao wote kwa huko.
Eh? Nguo zako zao ulienda nazo huko? Njeru, nguo zao ulienda nazo huko?
Nilitupa huko kwa ziwa.
Kwa ziwa gani?
Si Mombasa.
Mombasa. Alafu ulichinja nini huko? Ama ulitoa nini? Kwa gharama gani? Ulitoa nini huko ndio ufunge nayo hawa?
Niliuza ng'ombe tatu.
Eh?
Niliuza ng'ombe tatu.
Pesa ngapi ngapi?
Moja.
Moja ni pesa ngapi?
Na unataka kujua?
Eh. Ng'ombe moja uliuza pesa ngapi? Eh? Ambia jirani it is important ujue ulifungwaga wapi na ulifungwa na nini. Mwambie it is important.
It is important.
It is important.
Eh, ng'ombe moja uliuza pesa ngapi? Ilikuwa kubwa ama ndogo? Eh? Njeru, ilikuwa kubwa ama ndogo?
Ndogo.
Uliuza pesa ngapi ngapi?
Ngiri 10.
Ngiri 10. Hiyo ya pili ukauza ngiri ngapi?
10.
Na ya tatu?
10.
Zote ni 10 10 10. Mganga wako ndiye alikuitisha ama nani?
Ni gharama ya kuenda.
Ni gharama ya kwenda huko. Oh, uliuza ng'ombe ndio ukatumia hiyo kama transport.
Yeah.
Oh. Okay. Uliza, ambia wale wa kukombolewa kwa simu wako wapi? Wanasemaga ambia Nabii Hosea anikomboe tu kwa simu, mimi naamini nitapona. Wewe unataka kupona kwa simu, ukombolewe kwa simu, na mganga wako aliuza ng'ombe akasafiria kwenda Mombasa kukutafutia chenye anakufunga nacho.
Hebu angalia jirani yako, unakaa kufunguliwa na simu wewe.
Unakaa kufunguliwa na simu wewe.
Mwambie unakaa, muulize kama anakaa kufunguliwa kwa simu.
Unakaa kufunguliwa na simu.
Ati nabii nifanyie tu deliverance kwa simu niko mbali. Sema nabii nifanyie tu deliverance kwa simu ni vile niko mbali.
Nabii nifanyie tu deliverance kwa simu ni vile niko mbali.
Ambia jirani hakuna deliverance ya hii kitu tunafanya hapo unaweza fanya kwa simu.
Hapana.
Hii tunaweza fanya kwa simu hii.
Hapana. Haiwezi make.
Jeru, fungua huyo. Fungua huyo. Fungua ndoa yake. Na hiyo harufu toa. Toa hiyo harufu. Toa hiyo harufu kwake. Toa hiyo harufu. Toa haraka. Toa, unanipotezea muda. Toa hiyo harufu ulimwekea.
Siwezi.
Utatoa. Unafikiria hapa ni huko wewe unacheza huko ukienda kucheza na ati anaombewa na unarudi. Toa, toa hiyo harufu. Toa harufu. Na hakuna penye utarudi hapa. Toa haraka wewe. Toa. Toa hiyo harufu. Toa hiyo harufu. Toa harufu kwake. Toa harufu kwake. Sasa toa hiyo harufu. The name of Jesus. Toa. Toa hiyo harufu. Huwezi kitu gani? Chenye ilikataa kufanyika kwako mahali ulienda kuombewa before. Leo hapa ndio mwisho.
Amen.
Kilicho kurudia baada ya wewe kuombewa huko, hapa leo ndio mwisho.
Amen.
Jamani, kama mnaweza jitoa mtumikie Mungu hapa, vita zenu hamwezi ona tena.
Amen.
Ni vile mko na roho ya umalaya wa makanisa. Ingekuwa mnaweza amua tu mkae hapa chini na mimi hata kwa mwaka tupigane vita 1 year. Hauwezi baki hivyo. Ambia huyo jirani, mwambie malaya si wale wa kujiuza kule, hata wa kuhangaika kwa makanisa ni wengine. Wewe uko kwa hii kanisa, hata una confuse roho hata juu ya kuonee wapi. Hata kesho utaona vitu zingine kwa TV zenye zinakaa ukora ukora. Kwa sababu mnapenda vitu rahisi rahisi rahisi. Ambia jirani vitu rahisi hakuna, kaa chini tengeneza Mungu wako.
Vitu rahisi hakuna, kaa chini tengeneza Mungu wako.
Kaa chini. Ufundishwe na Mungu wako.
Ufundishwe na Mungu wako.
Mara muambiwe kujeni leo ninawalisha chumvi na mnapona. Hiyo ndio wanaenda. Hata leo mhubiri mwingine angesema anawalisha chumvi mahali hawangekuja hapa. Ni vile hakusema. Ambia jirani thank God hakusema analisha watu chumvi mahali.
Thank God hakusema analisha watu.
We, toa hii harufu, fungue huyu. Na ni pepo sugu Paulo, pepo sugu sana. We, fungua. Fungua uende. Fungua uende. Fungua uende. The name of Jesus. Unaona kama huyu wa ng'ombe tatu inafaa aende ofisi ya deliverance pale avunje madhabahu yake. Wewe, fungua. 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 Toa hiyo harufu mbaya. Toa hiyo harufu mbaya. Ah, fungua kila kitu chake. Fungua kila kitu chake na uende. Ah, mwache. Mwache ende. Enda. Enda, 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 enda. Mwachilie. Enda. Ndio hiyo. Enda, enda, ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo, nenda. Enda. Come out. Thank you, clap for Chebon. Set her free in Jesus' name.
Amen.
Stand up.
Simama.
Come. Come, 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 come.
Kuja.
Kuja mwanangu. Naivasha haikai mbali kwako ukipenda mahali, si ndio? Huoni kama ni mbali? Yeah, unatumika. We hata hiyo yako ni karibu Naivasha na hapa. Mimi nilikuwa ni kama naabudu hapa na ninaishi Kericho. Halafu kuna watu hapa wananiambia fair. Hey. Habari yako?
Nzuri.
Umeniambia we ni Njeru. Umeniambia hapa we ni Njeru.
Naitwa Josephine.
Eh?
Naitwa Josephine.
We si Njeru? Umetoka wapi?
Embu.
Umetoka Embu. Okay. Kila kitu kimekataa, ndoa hakuna, watoto wako mpaka yule mkubwa anakataa masomo. Umekataa shule. Eh? Ongea na mimi, niko karibu kwenda. Shida ni nini na nini na nini?
Tujuangi.
Eh?
Sijuangi ni nini.
Ni nini inafanyika?
Si unapata tu mtu anafanya venye anataka.
Eh? Ati?
Unapata tu mtu anafanya venye anataka.
Nani anafanya vile anataka?
Si hao watoto.
Au watoto wako wamekataa shule?
Ni saa huyo mwenye alikuwa college ni pesa nilikosa tu ya mtihani. Ikabidi tu atoke njoo kuregister mtihani ya NEC.
Okay. Na nani anakataa shule form 4 huyo?
Mwenye alikuwa form 4 hakusoma.
Aliacha.
Alirudi tu kufanya mtihani ndiye akaanguka.
Ndiye akaanguka. Okay. Ndoa yako pia imekataa.
Ndoa naye hakuna.
Hakuna. Hakuna chenye unafanya ikafaulu. Sasa ni nini kilikutoa Embu kukuja?
Hata kazi.
Niambie nione vile naongea na Mungu on your behalf.
Anakaa huku Nairobi.
Wewe chenye kilikutoa Embu ukuje hapa ni nini? Niongee na Mungu on your behalf.
Sina kuonanga tu kwa TV.
Aha, ukasema ukikuja leo Mungu anakufanyia nini?
Nikuja at least naweza fanyiwa deliverance.
Ili upate nini?
Nipate hata kazi.
Upate kazi. Hiyo deliverance ushafanyiwa, enda upate kazi. Clap for Jesus of Nazareth.
Glory.
Aenda apate nini?
Kazi.